Muhula wake wa kwanza uongozini uligubikwa na msururu wa kashfa za ufisadi na mabilioni ya fedha za umma yakafyonzwa na mabwenyenye, lakini hakuna yeyote aliyebeba msalaba huo licha ya Rais Uhuru Kenyatta kuwasilisha orodha ya watu 375 bungeni aliyowalazimu kung'atuka kwa kudaiwa kuhusika katika ufisadi.
We wako wewe, ulinisimamisha hapo mbele ya bunge, nikafuta mawaziri na nani ambao sasa wananilaumu, they hate me, wengine wana campaign against me, na wewe ndio uliniambia hii watu wako. Why? Mpaka wa leo, this is 2 years, hujaniambia where their guilt is.
Ufisadi ukionekana kukithiri katika muhula wake wa pili uongozini licha ya semi zake za mara kwa mara kuwa waporaji hawana nafasi katika serikali yake. Ikifichuka kuwa kimya kimya, Rais Kenyatta alimwandikia barua mkurugenzi mkuu wa kitengo cha upelelezi nchini George Kinoti kuhusu sakata za NYS, Kenya Power na NCPB ambapo takriban shilingi bilioni 12 zimefujwa. Katika barua hiyo iliyoandikwa tarehe 10 mwezi jana, majuma kadhaa kabla ya sakata za NYS na NCPB kurindima mawimbi ya umma, Kenyatta alimtaka Kinoti kuwahoji wote waliotajwa pasina kujali nafasi zao katika jamii au nyadhifa serikalini. Kenyatta kupitia kwa mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua akimtaka Kinoti kumpa taarifa za kila siku kuhusiana na mkondo wa uchunguzi na hatua zinazopigwa kuwapekua wahusika wakuu, kauli anayounga mkono naibu wa rais William Ruto.
Officers wetu ambao wanasimamia mambo ya umma, sisi wote lazima tujue ya kwamba we have a huge responsibility to look after the resources of the public that have been entrusted to us.
Wadau mbalimbali ikiwemo muungano wa sekta ya kibinafsi KEPSA wakihimiza mikakati isiyo ya kawaida kutumika kukabiliana na wafisadi na wala sio sarakasi za uvamizi wa makazi ya washukiwa wakuu. Sekta ya kibinafsi imelaumiwa kwa kuwakinga wafanyabiashara wanaohusika katika ufisadi au benki zinazotumika kama maficho ya fedha zinazofujwa, KEPSA ikitoa hakikisho la kushirikiana na taasisi husika kuwaanika wahusika. Ingawa Kenyatta ameonekana kutema cheche dhidi ya mafisadi, mara kwa mara ameonekana kutamauka, huku washukiwa wakuu wa sakata mbalimbali wakiponyoka kutokana na kile majaji husema ni ushahidi hafifu.
Who releases people on bond here every day? Who does? Si ni nyinyi? Eh? What does that got to do with me? What does it got to do? I don't even have power, like I said, to appoint you or to sack you. So, mnataka nifanye nini jameni? That I have not done.
Yote tisa kumi ni kuwa mzigo wa kuhakikisha mali ya umma inatumika ipasavyo bila kuporwa umo mabegani mwa Rais Uhuru Kenyatta. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.